Mradi umefikia 45%. Uone jinsi gani spidi ilivyokuwa kubwa, na tumepanga kumaliza mwezi wa 5 kama Mungu atatusaidia. Lakini kwa sababu sisi tunategemea Mwenyezi Mungu na nguvu zetu na juhudi zetu na ushikamano wetu na Utanzania wetu, basi tunategemea mwezi wa 5 2021 kumaliza mradi huu, ukiwa na kiwango kikubwa sana ambao itatumika kumwagia shamba la ekari 2500. Baadaye tutajiandaa mpaka kupanua miundombinu na kufikia kumwagia ekari 12,500. Ndio dhumuni letu. Tutakuwa tunalima kilimo mara mbili kwa mwaka. Kutokana na maji ya mto huu hayakauki wala hayapungui. Iwe kiangazi, iwe wakati wa mvua, maji ni yale yale. Ndio faida kubwa tulionao katika kikosi cha jeshi hiki hapa Chita. Kwa mradi huu umekamilika, basi tutakuwa pia na nini sehemu ya practical kwenye baadhi ya vyuo watakuwa wanakuja kufanya hapa nani practical, na baadhi ya wageni watakuja kutembelea kwa sababu itakuwa ni kivutio sana. Umeona hata kuna umwagiliaji wetu mitaro imepita chini ya reli. Kwa ni kitu si rahisi. Na miundombinu iliyofanyika hapa ni miundombinu ya kisasa. Sio kama maeneo mengine ambayo hayana soil erosion, ambao wao wanachimba tu na kutokujenga. Hii hapa tumechimba na kujengea kutokana na udongo wetu uliopo hapa, au udongo wa kichanga. Tumeamua kutumia fedha yetu ya ndani. Fedha ya ndani, tumeamua kutumia fedha ya ndani ambayo ni bilioni 4 katika kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika eneo hili.
Lakini awamu ya pili itakuwa ni kutengeneza mitaro sasa ambayo itakuwa inaingiza maji mashambani, mitaro mikubwa lakini na ile mitaro midogo ambayo itakuwa inatoa maji ambayo hayahitajiki. Kwa hiyo ndio kazi ambayo inafuata sasa. Ekari 2500 zimeshalimwa na mpaka sasa jumla ekari 1000 zimeshapandwa na ekari nyingine 1500 zinaendelea kupandwa. Na hilo linafanyika kwa ushirikiano wa wana JKT pamoja na wananchi wanaozunguka eneo hilo, ikiwa ni sehemu ya kuwafundisha.
Hii tunategemea kwamba ni mradi ambao utatekelezwa kwa gharama nafuu, kwa sababu ukilinganisha na miradi mingine ambayo tunakuwa tunatumia wakandarasi, lakini huu ni kwamba umesanifiwa na wazawa na unasimamiwa na wazawa na tunatumia nguvu kutoka kwa vijana walioko jeshini. Kwa hiyo gharama yake najua itakuwa ni nafuu ukilinganisha na miradi ya nje. Na mradi huu ni kwamba tunasema ni mradi wa kimkakati kwa kilimo cha kimkakati ukilinganisha na miradi mingine, kwa sababu ni mradi ambao una mabanio matatu na mito yake ni kwa mwaka mzima, kwamba maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo ni shamba ambalo kwa kweli katika serikali au kwa jeshi wamefanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi katika kuhakikisha kwamba usalama wa chakula kwa wananchi na kwa nchi nzima pamoja na jeshi, kwa maana kwamba jeshi litazalisha na tutakuwa na kwa hizi eneo ambalo litakuwa linalimwa kwa sasa hivi wakati wa kiangazi na wakati wa masika, na maana tutakuwa kama tumedouble. Kwa hiyo ina maana kwamba gharama ni mradi ambao utarudisha gharama za uwekezaji mapema zaidi na nchi kuwa na uzalishaji mkubwa kwenye upande wa chakula. Kwa hiyo ni mawazo ambayo ni mazuri hata kwa serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba nchi inapata chakula cha kutosha kupitia jeshi.
Tunanufaika vizuri na mradi huu, kwani kila mwaka hizi fursa huwa zinatokea na tunajitokeza vijana kwa wingi kuja kupandikiza mpunga wa aina ya punje. Tunafanya kazi kiufanisi ili mwakani tuweze kupata ajira kiwepesi zaidi. Utaalamu naopata hapa inanisaidia kwa sababu tunapokuja hapa tunakutana na watu aina mbalimbali na kila mtu anafika hapa anakuwa na ujuzi wake. Kwa hiyo tunapata vitu vingi kupitia mkusanyiko tunaokusanyika hapa. Hasa tunapata vilimo tofauti tofauti, tunafikisha sisi majumbani kwetu, kwa hiyo tunapata hata aina mbegu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapata vitu vingi tunavyokutana eneo hili, na pia tunapata faida katika sehemu tunazoishi zinazotuzunguka.